Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Ndugu zangu wapendwa, tumeamka vema tukimtukuza Mungu na kumuinua kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Mungu akubariki na akuinue. Siku zote kipindi hiki unakipata kwenye YouTube ya Apostle Simon Claude. Yes, ukiweza unaweza ukatufuata Facebook Apostle Simon Claude. Mungu awabariki na Mungu awainue. Basi Mungu wetu ni mwema. Tumeamka kwa kumtukuza na kumuinua. Kipindi hiki kinatupa fursa kila siku Jumatatu hadi Ijumaa, kabla hatujaamka, kabla hatujafanya kitu chochote, tunaamka na Bwana tukimuinua, tukimtukuza, tukimpa sifa, tukiomba kwa pamoja. Mungu awabariki, Mungu awainue. Wale mnaopitia magumu, Biblia inasema waaminifu wataishi kwa imani. Tegemeeni mkono wa Bwana na muujiza wa Mungu. Basi bila ukawia tusome kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu alitua juu ya uso wa maji. Sikia vitu viwili, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Mungu ikatua juu ya uso wa maji. Tusome Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wakike watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu watapata maono. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, giza lilikuwa kwenye uso wa nchi, na Roho wa Bwana akatua juu ya uso wa nchi. My God. Mwingine maneno, Mungu alikuwa na kusudi likubwa la kuumba. Alikuwa na project kubwa. He had a big project. Alikuwa na project kubwa ya kuumba ardhi, ya kuumba dunia. Na ndani ya dunia palikuwa mambo mengi. Palikuwa miti, palikuwa wanyama, palikuwa samaki, palikuwepo vitu vingi, lakini havikuwa vinaonekana. Giza lilikuwa limeziwia, na lengo la giza kuziwia ni ili Mungu asiweze kuifanya kazi yake kwa urahisi. Ndiposa Mungu akaachilia Roho wake kwenye uso wa nchi. Ina maana mahali Roho wa Mungu anafika, giza linaondoka. Kwa hiyo Mungu alipoona mwanadamu amekosea, mwanadamu amekeuka kusudi na mpango wa Mungu, akaona kwamba watu wataangamia, watakufa vibaya. Kama jinsi Biblia inasema, upendo wa Mungu alioupenda ulimwengu ndio ulisababisha akamtoa mwanawe wa pekee, ili amwaminie asife vibaya, bali awe na uzima wa milele. Mungu ameona tunaenda kufa vibaya, ameona tunaenda kuangamia. Giza lilitawala dunia, giza lilitawala wanadamu. Walikuwa mbali na mpango wa Mungu, walikuwa mbali na kusudi la Mungu. Akasema, kwa upendo ninaowapenda nitamimina Roho wangu juu ya uso wa nchi. Kwa kuwa nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Ina maana Mungu akihitaji kutenda, anamwaga Roho wake. Kuna tofauti ya Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho wa Mungu ni ile hali ya Mungu ya kutenda, ni ile hali ya Mungu ya kutenda. Kwa hiyo kila mwenye mwili, kila mwenye uhai, kila chenye uhai kina roho.
Kwa hiyo sasa Mungu akaona giza ile liondoke, acha roho wangu aje kila juu ya wote wenye mwili. My God. Kwa hiyo kila mwenye mwili kuna kusudi la Mungu la kiutendaji, kuna lile Mungu anakusudia kutenda. Wakati Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji, ndiposa Mungu alisema maji yatengane na ardhi, akasema na pawe mimea, akasema na pawe wanyama, akasema pawe samaki. Yaani Roho wa Bwana alipokuja, Mungu alianza kuleta yasiyoonekana yakaonekana. Nimekuja kumwambia mtu ambaye Roho wa Bwana yuko juu yake, ndani yako kuna utajiri, ndani yako kuna siri kubwa usiyoijua, bali Mungu anahitaji kuitia hadharani. Kuna watu leo ni maskini, lakini ndani yao kuna utajiri. Kuna watu hawajielewi, lakini ni wahubiri wakubwa. Kuna watu hawajielewi, bali ni wafanyakazi wakubwa. Kuna watu hawajielewi, bali ni waimbaji wakubwa. Bwana aliachilia Roho wake juu ya wote wenye mwili ili aanze kusema juu ya vilivyo ndani yenu viende hadharani. Alivyosema na pawe nuru ikawepo, akasema wanyama waje wakaja, akasema mimea ije ikaja. Ni kwa kuwa Roho wa Bwana alikuwa pale. Na sasa siku ya Pentecost, Roho wa Bwana alikuja juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye mwili. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Kazi yake ni ili anapotua Mungu aanze kufunua mambo makubwa yaliyo ndani ya mtu, mambo makubwa yaliyofichwa na giza, mambo makubwa yaliyokandamizwa na giza yaende hadharani katika jina la Yesu. Kwa unanisikiliza, Mungu alikuumba kwa kusudi likubwa, lakini limefunikwa na giza. Kuna watu wanafanya kazi lakini hawaendelei, wengine inashindikana kama watasimama kikazi, hali inakuwa ngumu kwa kila hali na kwa kila jambo. Ninasema kama aliyetumwa na Bwana, ninasema kama nabii wa Bwana, ninasema kama aliyeitwa na Bwana, katika jina la Yesu natabiri kwamba ndani yako panaenda kuchipuka ndoto kubwa ambayo itatimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Natabiri kwamba ndani yako panaenda kuja wazo, wazo litasababisha unafanya jambo likubwa lishangaze wengi. Neema ya Mungu ikakuangazie, upendo wa Mungu ukadhihirike kwako, nguvu ya Mungu ikakufungue. Ninatangaza, Mungu alisema pawepo hili jambo likawepo, na sisi akatumba kwa sura na mfano wake. Ina maana tuseme kama yeye, tutangaze kama yeye. Ninasimama kama mtoto wa Mungu aliye hai, natangaza katika jina la Yesu, kila kinachokandamiza usifanikiwe kikakuachilie kwa jina la Yesu. By fire by power, kikakuachilie kwa moto wa Roho Mtakatifu, ukafunguliwe. Wanaoumwa wakapokea uponyaji, walio na shida wakapokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Natangaza mwanzo mpya, natangaza ulinzi wa Mungu. Kila utajiri Mungu aliyotia ndani yako uende hadharani. Pokea hiyo upako, pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu. Natangaza nyakati mpya, natangaza nyakati mpya, natangaza nyakati mpya katika jina la Yesu. Mpendwa unaonisikia, kwa moto wa Roho Mtakatifu, simama, anza kuomba, tangaza, omba, omba, omba. Tunaamka na Bwana, hakuna kulala. Omba by fire by power, by fire by power. Pray, pray, pray. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, omba.